Kwa maslahi ya taifa ni kipindi ambacho kinakuletea wewe mpenzi mtazamaji jambo lolote au taasisi yoyote lenye maslahi makubwa kwa taifa letu, liwe jambo hilo ni la kisiasa, kiuchumi ama kijamii. Leo katika kipindi hiki, sekta ya utalii ni sekta yenye maslahi makubwa sana kwa taifa letu. Ni miongoni mwa sekta ambazo zinaongoza kwa kulipatia mapato taifa letu la Tanzania. Sasa ili sekta ya utalii iweze kuleta mapato na mafanikio tarajiwa, lazima sekta hiyo iwe na watu watenda kazi wa kuiendesha hii sekta. Kwa muda mrefu sana Tanzania tumekuwa hatuna vyuo vyenye hadhi vya kutoa watendakazi na wahudumu wa sekta ya utalii. Matokeo yake tumekuwa tukibanwa na wafanyakazi watumishi wa utalii kutoka nchi za jirani. Hatimaye Tanzania tumejikomboa kupitia Chuo cha Taifa cha Utalii, ambako sasa nchi yetu ya Tanzania inapika wataalamu wetu wenyewe. Hapa niko Chuo cha Taifa cha Utalii. Hebu tuingie hapa ndani tukaribishwe na mkurugenzi mkuu na mtendaji mkuu wa chuo hiki, tusikie habari za chuo cha utalii na kina maslahi gani kwa taifa. Na mwisho pia, kabla ya kumaliza kipindi hiki, tutapata bahati ya kupata neno kutoka kwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Jasmine Kairuki. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Hapa niko na mkuu wa chuo, atajitambulisha kidogo jina na kutueleza kidogo chuo chake cha utalii kina hali gani kwa mwaka huu wa 2024. Karibu Mheshimiwa mkuu wa chuo, jitambulishe kidogo jina, tukumbushe kidogo chuo chako kina hali gani kwa mwaka huu.
Asante sana huyu mtazamaji. Kwa majina naitwa Dr. Florian Mtey, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambacho kimekasimiwa madaraka ya kutoa mafunzo, kufanya utafiti na ushauri elekezi kwenye eneo la utalii na ukarimu nchini. Chuo hiki kina kampasi 4. Hapa tulipo ni kampasi ya Bustani ambayo ndio makao makuu, lakini pia tuna kampasi nyingine hapa mkoa wa Dar es Salaam ambayo ni kampasi ya Temeke, lakini tuna kampasi kule Arusha na tuna kampasi Mwanza. Sisi kwa ujumla chuo hiki huwa kinatoa mafunzo kuanzia level ya certificate mpaka diploma kwenye maeneo hayo ndio taja ya utalii, ukarimu na uratibu wa matukio. Kama mnavyofahamu, chuo hiki kimejipanga kimkakati kabisa kuhakikisha kwamba kinamsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake ambazo ameziibua baada ya nchi hii kupatwa na janga la COVID-19. Kama mnavyofahamu, kutokana na statistics zilizopo ni kwamba baada ya kupigwa na COVID-19, kama mnavyofahamu, mwaka 2019 tulikuwa tunapata watalii mpaka 1,500,000. Lakini baada ya kupigwa na janga la COVID-19 mwaka 2020 watalii wa nje waliweza kushuka mpaka 220,000. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuja na ile filamu yetu pendwa ya Tanzania The Royal Tour na kuanza kutangaza vivutio vilivyopo kwenye nchi yetu, maanza kuona watalii wanaanza kuja kwa wingi. Sasa watalii wanapokuja kwa wingi wanahudumiwa na watu wa aina gani? Wale watu wa huduma wote ambao ni bora sasa ndio wanaanza kupatikana kwenye hiki Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo hiki kinajitahidi, kimejipambanua kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa vitendo zaidi ya nadharia. Na sisi asilimia kubwa ya mafunzo tunayotoa kwenye chuo hiki ni mafunzo ya vitendo zaidi ya nadharia. Lakini hatuishii hapo. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekiwezesha chuo hiki kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Tayari kuna jengo kubwa sana linaendelea kujengwa kule kampasi ya Arusha ambalo lipo chini ya Chuo cha Taifa cha Utalii, na jengo hili linaenda kubeba zaidi ya wanafunzi 1200. Hii maana yake ni nini? Serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba juhudi alizozifanya Mheshimiwa Rais kuwaleta wageni wengi nchini, tayari na upande wa chuo pia tumeshajipanga na kimeshawezeshwa kuhakikisha tunazalisha watoa huduma wengi na walio bora wenye uwezo wa kutoa huduma zilizostahiki zenye viwango vya kimataifa.
Wapenzi watazamaji, sehemu ya mwisho wa kipindi hiki ni kama baraka tu siku ya leo, wakati wanazindua wanamaliza kozi. Pia Chuo cha Taifa cha Utalii kimepata bahati ya kutembelewa na waziri wake Mheshimiwa Jasmine Kairuki.
Mnaendeleaje?
Kwanza kabisa tukushukuru kwa kuweza kutembelea chuo chetu hiki cha utalii cha Taifa NCT, na nipende tu kusema kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake ziko salama na tunaendelea kufanya kazi kama ambavyo miongozo mbalimbali inatuelekeza na kwa maelekezo pia ya viongozi wetu wakuu wa taifa.
Leo nimeona umekuja kidogo kwenye chuo, kwenye mambo yako mengine, labda unaeleza nini Watanzania sasa kuhusu chuo chetu, kwa sababu ndio chuo pekee rasmi cha serikali kufundisha watendakazi wa sekta ya utalii.
Kwanza kabisa ni wapongeze chuo chetu cha utalii cha Taifa kwa kazi kubwa nzuri ya kupigiwa mfano ambao wanaendelea kuifanya. Kipekee kwanza nitoe shukrani kwa wazazi wote ambao wameweza, wazazi na walezi ambao wameweza kuleta wanafunzi katika chuo hiki cha utalii cha Taifa. Lakini la pili ni shukuru pia taasisi zote za umma na za binafsi ambazo zimeendelea kutoa ushirikiano kwa chuo chetu hichi cha Taifa cha Utalii, kushirikiana katika maeneo mbalimbali katika mafunzo ya huduma kwa wateja, lakini vile vile katika mafunzo ya aina nyingine. Na washukuru pia wadau wote wa sekta yetu ya ukarimu na utalii ambao pia wamekuwa wakiendelea kushirikiana nasi, mahoteli mbalimbali, vyama vyetu vya wanachama katika sekta ya utalii na ukarimu ambao pia na wenyewe wamekuwa wakitoa ajira kwa wahitimu wetu. Kwa kweli wote hao mimi niwashukuru na endelee kuwakaribisha. Tunaendelea kuhitaji mashirikiano zaidi, tukiamini kwamba chuo chetu hiki ndio cha kipekee cha kitaifa ambacho kinatoa mafunzo haya ya utalii na ukarimu, ikiwemo masuala mengine ya uandaji wa matukio pamoja na mengine yanayoendana na hayo. Kwa hiyo ninakaribisha sana kwa kweli watu wote wa kwenye sekta, wa sekta binafsi na sekta ya umma, tuweze kushirikiana tukijenge chuo chetu ili kiendelee kuwa chuo bora kabisa Tanzania, Afrika, lakini vile vile nasi kuwa chuo bora miongoni mwa nchi zingine kimataifa. Lakini natoa pia rai na kuwaomba Watanzania tukitumie chuo chetu cha Taifa cha Utalii, tulete wanafunzi wetu. Mihula yetu inaanza mwezi wa 10, na naamini wakija kutembelea na wakifuatilia wahitimu wetu, basi wataweza kuona kweli ni chuo ambacho kina ubora wa hali ya juu na kiko tayari kwa ajili ya kuandaa na kupika na kutoa mazao au wahitimu walio bora kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha, ada zetu zinahimilika kabisa katika chuo hiki, lakini kubwa zaidi wahadhiri walioko hapa na wataalamu ambao wanatoa mafunzo kwa nadharia na vitendo ni wataalamu ambao wameandaliwa vizuri, wana uzoefu wa muda mrefu na wataweza kunufaika na mafunzo haya kwa ajili ya kuweza kuajiriwa nchini, lakini vile vile kwa ajili ya kuweza hata kuajiriwa nje ya nchi. Na tunao wahitimu ambao wametokea katika chuo hiki, wengine wameweza kupata fursa za ajira katika nchi zingine duniani. Tunawakaribisha sana muweze kutumia fursa hizi. Wazazi, walezi, tafadhali tuleteni watoto wenu waweze kuja kupewa elimu katika chuo chetu cha Taifa cha Utalii, ambapo tunayo matawi manne hapa Dar es Salaam mjini, lakini tunayo pia tawi Temeke, tunayo tawi Arusha na tunalo tawi pia Mwanza. Karibuni sana.
Asante sana
Asante sana.
wapenzi watazamaji, nakuja katika kajisehemu kamuhimu kidogo kwenye kipindi changu. Huu ni mwezi Februari, ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa kupendana, watu wa kupendana. Chuo cha Taifa cha Utalii nacho pia kinafanya mambo fulani ya mapendo mapendo na kupendana. Hapa mnaponiona kuna backdrop kubwa ya Happy Valentine, na tuna mkuu wa chuo cha utalii na kutuambia mmejipangaje kwa Valentine. Naona panapendezea pendezea hapa.
Hiki mnachokiona hapa ni sehemu ya practical simulation ya wanafunzi wetu wa event management. Kama mnavyofahamu, tunaelekea kwenye msimu wa Valentine ambao wanafunzi wetu huwa tunawafundisha kutokana na theme za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunawatengeneza wawe ma event planner wa namna yoyote ile ya kuweza kuandaa event, iwe ni kwa Valentine, iwe ni Easter, iwe ni Christmas, wawe tayari kuandaa event ya aina yoyote. Kwa hiyo mnachokiona hiki hapa ni theme ya Happy Valentine Day ambayo sisi wanafunzi wetu wameanza kuiandaa in advance. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii tena jamani, kuwakaribisha sana Watanzania.
Msimu wa Valentine umefika. Tunawakaribisha kuja kutumia wanafunzi wetu na wataalamu wetu tulionao waweze kuandalia matukio ya Valentine kwa namna tofauti tofauti mtakayoitaka nyie, kwa sababu wabobezi wa kuandaa event ya Valentine kwa kweli utawapata kwenye hiki Chuo cha Taifa cha Utalii.
Asante sana jamani, na sisi watu wa PPR tunawatakia wapenzi watazamaji wetu wote Happy Valentine. Natumaini wapenzi watazamaji mmeweza kuona kazi kubwa nzuri inayofanywa na Chuo cha Taifa cha Utalii. Tunarudi kwa mkuu wa chuo kwa ajili ya wito na neno la kutuaga.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, mzee wangu na kaka yangu Mayalla. Kwanza nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwenye eneo la utalii na ukarimu nchini. Lakini pia sio hivyo tu, chuo hiki kina wabobezi na kina vifaa na kina equipments na facilities ambazo kweli kinatoa mafunzo yenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sana kuwakaribisha Watanzania kuja kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii kupata mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwenye eneo la utalii, ukarimu na uratibu wa matukio. Nawakaribisha sana kwenye chuo hiki. Kwa hiyo jamani, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote kwenye hiki Chuo cha Taifa cha Utalii. Hamtajutia huduma tunazotoa. NCT is real, a ladder to excellence. Karibuni sana.
Asante sana jamani kwa wito huo mzuri uliotolewa na mkuu wa chuo. Nilikaa kidogo Uingereza na nilifanya kidogo kazi na Waingereza. Kule Uingereza, serikali ya Uingereza, ukiwa unafanya shirika lolote la Uingereza, ukiwa na safari yoyote inayolipiwa na serikali, ndege ya kwanza kwenda kupanda lazima iwe British Airways. Kama huko unakokwenda British Airways haiendi, haifiki, ndio hapo unaruhusiwa kupanda ndege nyingine. Charity begins at home. Tuna shirika letu la ndege la ATC ambalo linatuletea watalii wa Tanzania, tukiwa tunatumia shirika letu la ndege na serikali ikitumia shirika letu la ndege, ina maana kwamba shirika linazidi kukua. Sasa imeletwa habari njema zaidi, kumbe chuo cha utalii mnafanya catering, kumbe chuo cha utalii wanapamba, kumbe chuo cha utalii pia kinapokea baadhi ya wageni katika baadhi ya vyumba vyake.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ifikie muda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wote wa serikali, mawaziri, wakurugenzi, hata wale wakuu kule juu, kama kuna jambo la serikali linafanywa, kabla hatujaziagiza zile kampuni za nje au kampuni binafsi au sekta binafsi, kwanza tutoe priority nambari moja kwa mtoto wa nyumbani, Charity at Home, kuja chuo cha utalii. Hili mnaliweza? Wakisema hatuliwezi, ndio twende tukatafute nje, ili serikali ikilee chuo chetu kwa ajili ya Watanzania wengine wote, na hiki chuo kwa kweli ni kwa maslahi ya taifa. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Maslahi ya Taifa kwa siku ya leo, tukiwa tumetembelea chuo cha utalii cha Taifa cha Utalii. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.